Ni siku ya Jumapili ambayo familia hizi ambazo mnaziona hapa mbele yenu kupitia Soudy Brown Online zimepoteza vijana wao watano ambao waliaga wakiwa wanaenda bichi siku ya tarehe 26, siku ambayo ni Boxing Day. Waliaga kuwa wanaenda South Beach ambayo ipo Kigamboni, lakini tokea siku hiyo mpaka hii leo hawajapatikana, si kwenye mawasiliano wala kuonekana. Wamehangaika sehemu tofauti tofauti, ikiwepo vituo mbalimbali vya polisi, hospitali, lakini mpaka hii leo hawajawapata ndugu zao. Tuko na wazazi wao hapa, watatueleza tokea siku ya kwanza mpaka hii leo ni changamoto gani wamekutana nazo wakiwa wanawatafuta vijana hao, wametumia njia gani mpaka sasa hivi, na kabla ya kupotea labda walikuwa wana matatizo na watu,
Mimi ni mzazi wa Edwin Kunambi, mimi naitwa Longini Martin Mzeru, yule ni kijana wangu Edwin Kunambi. Tangu tarehe 23 kwanza nilimpigia simu kwamba vipi utakuja nyumbani kula sikukuu tarehe 25. Kasema baba, sitokuja kwa sababu mimi naishi Gongo la Mboto, Ulongoni B. Yeye mwanangu yule anaishi Tabata, ndiko alikopanga na kujitegemea. Alisema baba, sitoweza kuja kwa sababu bado nina pirika pirika zangu za nitakuja labda mwaka mpya. Tangu tarehe hiyo, tarehe 25, nikajua basi mwanangu yuko salama. Tarehe 26 ndipo alipopata matatizo, lakini kwa siku hiyo mimi sikupata taarifa kwamba Christmas ilivyotokea mpaka tarehe 26 ilivyotokea tarehe 2 siku ya Jumapili, mtoto wangu wa tatu anaitwa Kevin Kunambi alikuja kunambia, baba, kaka nampigia simu hapatikani. Nikasema kwa sababu anaishi peke yake kule, hana mke, nenda kamuone mara moja alafu niletee jibu. Alivyokwenda kule Tabata saa 11:30 ndo kaniletea taarifa, baba, huku kaka anasema tangu tarehe 26 alivyotoka jioni hajaonekana mpaka sasa. Tarehe 3 ndo tukaja mpaka Msimbazi polisi. Baada ya kupewa taarifa hizo, wakanambia nenda sehemu anapoishi katoe taarifa. Nikaenda kwa mama mwenye nyumba wake nikatoa taarifa, vipi? Kasema ni kweli, tena hana tabia ya kurudi usiku wala vipi. Nikaenda kwa mjumbe wa shina aliyokuwa Tabata. Pamoja hapo nikaunganisha mpaka serikali ya mtaa iliyokuwa Mtambani Tabata. Nikapata uongozi kwenda polisi kutoa taarifa. Kwenda pale anasema kwanza mtafute kwenye vituo vyote. Nikaanza kutafuta Chanika, Mbagala, Maturubai, nikaja Chang'ombe polisi, nikaja mpaka Kilwa Road, nikaja Msimbazi, nikaja mpaka Oysterbay.
na kote hamkufanikiwa kumuona.
Kote hatukuwahi kufanikiwa.
Okay, sawa, asante.
Kwa jina naitwa Alhabibi Hussein Puza, ni aliopotea ni mpwa wangu Sefu Ramadhani Swala. Ni siku ya tarehe, ilikuwa tarehe 28 kwenda 29 alipita nyumbani, mimi nakaa Manzese Bakhresa. Akapita akatusalimia, akasema nani mjomba, mimi naondoka. Alikuja kumuona babu yake kwa sababu yake ni mgonjwa, anatoka shamba, alikuja pale nyumbani kuja kumuona. Akasema mimi naondoka, nikamwambia haya unaondoka, haya tutaonana. Lakini siku ya kwanza ile aliondoka hatukuwasiliana tena, siku ya pili hatukuwasiliana tena. Siku ya tatu kutokea mtu jirani yangu katika wale majirani tunakaa nao akasema, unakujua kama mpwa wako kakamatwa? Nikamwambia mimi sijui mpwa wangu kama kakamatwa. Akaambia kakamatwa. Yuko wapi? Akasema na mimi sijui sehemu alipo. Hujui hapo alipo, kwa nini hujui? Akasema na mimi nimesikia hivyo hivyo. Kaambia basi itabidi tufuatilie, basi nisaidie kwa sababu wewe ndio unajua taarifa, nisaidie kwa sababu mimi nilikuwa nasafiri, nilikuwa nampeleka mke wangu watoto wangu likizo Morogoro kwa upande wa mama yao. Sasa nimepeleka kule, kurudi nikamwambia vipi taarifa zinasemaje? Anasema taarifa bado na vituo vyote hawaonekaniki. Vitu vyote hawaonekaniki. Nikamwambia wamekamatwa na nani? Akamwambia wamekamatwa watu watano. Watu wote vituo vyote hawakamatiki, hawaonekaniki. Sasa ikabidi nianze kutoa taarifa kwa ndugu zangu. Mlimuona Sefu Swala alikuja huko kutembea kwa wajomba, mama wadogo wanakaa nani?
Tegeta, akasema hatujamuona wala tuna siku hatujamuona kuja huku. Sasa baadhi ya marafiki zake akasema bwana anashinda Agrey. Mimi ndo nikaja Agrey, kuna mtu mmoja nikamuuliza, akanambia bwana walikamatwa na polisi tena, sio yule mwingine, mwingine akaniambia walikamatwa na polisi. Sasa nikaanza kuhangaika, nikapata namba ya mdogo wake yule anaitwa Taufiki, nani mama yao, mama Taufiki au mama Timo. Nikaanza kuwasiliana naye, akasema Sefu alikuwa pamoja na mwanangu siku hiyo wanakwenda South Beach. Sasa inasemekana South Beach hawakufika, wamekamatwa njiani, sijui kamata wanasema sijui wapi, maelezo wanasema. Sasa mimi mwenyewe sina na taharuki, sijui kuanzia tarehe hiyo mpaka ya leo mimi sina ninachokijua.
Na mmeenda kwenye vituo mbalimbali vya polisi, mmeulizia kuhusiana na hizo tetesi za kukamatwa?
Vyote vya polisi mpaka siku ya mwisho ya jana ya Ijumaa tumependa Central Polisi, wamesema watu waachie wao kazi hiyo, wanafuatilia undani wake ukoje, kwa sababu kitu cha kushangaza mpaka gari walikuwa wanasafiria limepotea. Sasa huu upoteaji gani au ukamataji gani? Ndio hivyo tuna.
Kwa jina mimi naitwa Ramadhani Saidi Mdoe, ni mzazi wa Rajabu Mdoe au Chaio. Ilikuwa ni siku ya tarehe 28, mimi naishi Tanga. Niko Tanga sehemu za Lushoto, kijiji cha Soni. Nikapigiwa simu na mama yake mkubwa, akaniambia taarifa nilizokuwa nazo mimi nataka nikufahamishe kwamba mwanao haonekani tangu tarehe 26 siku ya Boxing Day. Alikuja kuchukua gari nyumbani kwa mama yake mkubwa, yuko na wenzake wanaenda beach.
Kwa hiyo hiyo gari ambayo wameondoka nayo ilikuwa ameifuata nyumbani kwao kwa mamake mkubwa.
Gari ilikuwa ni ya mama yake mkubwa na ameshinda na mama yake mkubwa siku ya tarehe 25 ambayo ndio siku ya sikukuu. Nafikiri alienda kumwambia kwamba mama, nitakuja kuchukua gari kesho siku ya tarehe 26. Basi siku ile alivyokuja tarehe 26 akapewa gari akaondoka. Mama yake kwa taarifa alizonipa ni kwamba kuanzia tarehe 26 jioni simu ikawa haipatikani, tarehe 27 basi wakaingiwa na wasiwasi, wakaenda wakatoa taarifa kituo cha polisi, wakapewa RB. Mimi ndio nikaingiwa na wasiwasi zaidi, nikatoka Tanga nikaja Dar es Salaam, nikaungana na mama yake mkubwa. Kuanzia tarehe hiyo tukaanza kuhangaika kwenye vituo vya polisi, lakini tumehangaika bila mafanikio yoyote kwa kweli. Mpaka juzi Ijumaa tulivyofika Central, wakasema hii swala tuachieni, tutaendelea kulifuatilia kwa undani kwa sababu hawezi wakapotea watu watano na gari. Basi tukaingiwa na imani kwamba kwa sababu jeshi la polisi limeshachukua mkondo wake, tukae kimya. Na pia vile vile wametuambia kwamba turudi pale tarehe ambayo ni Jumatatu tarehe 17 kesho turudi pale, tutapata taarifa ambazo wamefanyia uchunguzi, na tumeambiwa tufike pale Msimbazi. Kuna mwenzetu ambaye ni mzazi mmojawapo kati ya watoto waliopotea alichukua RB pale Msimbazi. Kwa maana hiyo anatakiwa turudi pale Msimbazi, taarifa tutakayoipata Msimbazi turudishe jibu Central.
Sawa, asante.
Obli ni kaka wake na Taufiki Muhammad ambao ni Timo. Kwa hiyo Taufiki huwa hana tabia ya kusema azime simu kwanza, kwa mfano huwa ana simu mbili na laini zake zote mbili ziko hewani, na huwa akitoka huwa mara nyingi huwa anaaga, hata kama mfano akisafiri kwenda mkoani lazima muage mama yake na mkewe pia, kwa sababu yeye na mke. Huwa hata akitoka usiku labda anaenda kwenye starehe zake huwa anamwaga mkewe, na huwa azimi simu, hata kama mke wake akimpigia simu sehemu yenye kelele huwa anapokea simu. Kwa hiyo tangu tarehe 26 ilipofika tarehe 27 mke wake akanipigia simu, bwana mdogo wako hajaonekana. Kabidi sasa mimi nianze tena kuanza kuhangaika, nikaja hapa Kariakoo, kuja Kariakoo nikaulizia vijana wenzie, vijana wenzie wakasema sisi tuliagana twende South Beach. Umeona, lakini sisi tulifika South Beach wao hatukuwakuta kwa sababu wao walikuwa na gari, tulisi wao walitangulia, lakini sisi tukwenda kule hatukuwakuta. Kwa hiyo hapa Kariakoo wao waliondoka saa 10. Waliondoka na Taufiki ndio hawakuonekana. Wale waliokwenda kule waliporudi wakatoa majibu kama sisi hatukuwaona. Umeona? Na mke wake ndo alipokuwa hajarudi nyumbani siku ya pili ndo akanipigia mimi simu. Na ilikuwa kawaida, ndo tukaanza kutafuta hospitali. Kwanza tulianza hospitali kwa sababu tulijua kipindi cha sikukuu inawezekana labda ikawa ni accident.
Lakini hatukuweza kupata kitu chochote yani kutokana na hospitali. Tumeenda mochwari zote za Dar es Salaam. Na pia nikazunguka vituo vyote, yani kiufupi upande wa Stakishari, Ilala mpaka Chanika kote nimezunguka, Mwananyamala, Kigamboni kote nimezunguka, Ununio, Mbweni kote nimeenda vituo vyote vya polisi, lakini sikuweza hapo kituoni kiufupi.
Kiupande wako wewe haukupata taarifa ya kuambiwa kuwa Taufiki na wenzie walikamatwa kama alivyoambiwa ndugu yake, na haukupewa taarifa hiyo?
Pana hizo ni rumors tu. Hizo mimi nilizisikia, lakini siwezi kuwa na evidence kwa sababu nilizunguka vituoni. Umeona, nilizunguka vituoni na sikuweza kufanikiwa. Na pia niliongea na mkuu wa polisi wa Dar es Salaam, na pia yeye aliniambia, alipiga radio wakati naongea naye, kwa sababu kama angekuwa kuna taarifa za kukamatwa, alivyopiga radio mimi ningepata, angeambiwa. Na pia nikaongea na mkuu wa upelelezi, na pia niliongea na kamanda Mlilo, pia niliongea naye pia. Naye pia hizo taarifa za kukamatwa kwao yeye hana. Umeona? Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi tuko kwenye sintofahamu.
Lakini hii kesi imeshapelekwa kwenye kituo cha polisi,
Ndio tangu tarehe 29. Umeona?
na polisi wao wenyewe wamesemaje?
Polisi ndio wanaendelea na uchunguzi, na sisi ndio kama tunasaidia polisi kuhangaika kama hivyo.
Na mmeambiwa muendelee rasmi kufuata taarifa labda kutokana na haya yaliyotokea, pengine labda umeshapata information kuhusiana na upoteaji wao, au labda umepata ajali sehemu, mmeambiwa sasa na askari muendeleni ili mkafate taarifa ambazo mmezipata.
Na polisi tumeacha namba zetu za simu kwa muda wote ambao kama kitatokea kitu chochote watatupigia. Na pia vile vile mimi nilipanga kama kesho Jumatatu niende kwa mkuu wa polisi ili nikaongee naye nijue yeye amefikia wapi, na mimi nimuelezea tu ambazo nilizozunguka nilipofikia wapi katika kutafuta pia, kwa sababu tunasaidiana na polisi.
Na mmejaribu kuulizia marafiki zao wa karibu kuhusiana na hili tatizo lilotokea, na kwa upande wao wao wanasemaje?
Kiukweli marafiki zao, kwa sababu wao washazoea kukutana kila siku tangu siku walivyotoweka, hawana habari za uhakika na wao, kwa sababu kila siku wanakutana hapa na biashara zao zinaendelea hapa Kariakoo Agrey. Umeona? Wao wanauza simu za zamani na mpya pia. Umeona? Na vijana wengi ambao wote ndio wanakutana hapa wanaendelea na hizo biashara zao za kuuza simu na kutengeneza simu pia. Asante.
Sawa. Hao ni vijana ambao wamepotea kuanzia siku ya tarehe 26 mpaka hii leo hawajaonekana. Ni jumla ya vijana watano ambao waliaga kuwa wanaenda beach, South Beach ambayo ipo Kigamboni, na kwa tetesi ambazo zilizokuwepo, kama mmoja wa wazazi wa Seif alisema kuwa labda walikamatwa, lakini kwa upande wengine wanasema hakukamatwa, ila tu ni rumors ambazo zinatokea. Ni vijana watano ambao yuko pamoja na Edwin Kunambi, Rajabu Mdoe, AK Chaio, kuna Sefu Ramadhan Swala, Taufik Mohamed, Ahmed Abdu. Hao ni vijana ambao wamepotea tokea siku ya tarehe 26 mwezi Desemba mwaka 2021 mpaka hivi leo tunavyozungumza, mtazamaji wa Soudy Brown, hawajapatikana, na kesi hii iko kituo cha polisi tayari na wazazi hawa wanaendelea kufuatilia. Endapo utapata nafasi ya kuona mmoja ya vijana ambao picha zinapita sasa hivi kwenye skrini yako hapo, toa taarifa kupitia namba ya simu hii hapa.
Namba 0712 38 64 32.
Na pia mzazi mwingine naye pia ambao mnaweza mkatoa taarifa kama mmeona vijana ambao wanapita kwenye skrini yako sasa hivi.
0787 57 73 75.
Sawa.
Mimi ni mzazi wa Edwin Kunambi, namba yangu ya simu ni 0714 26 44 72.
I mean, nipo hapa kama kijana mwenye kujitafutia almost zaidi ya miezi 3 niko hapa Kariakoo, ni bodaboda. Waliopotea ambao ni watano ni vijana ambao nawafahamu katika biashara zao za kawaida. Hii yenyewe ni frame moja wapo ya kijana mmoja wapo ambaye amepotea ambaye ni Hemedi Abasi. Waliopotea majina yao ni Hemedi Abasi, kuna Taufiki Mohamed, kuna Seifu, kuna Chaio Mdoe, I mean kuna mtu anaitwa Edi Kunambi.
Ni vijana ambao nawaona kwa mara zote na wananikodishaga mimi kama bodaboda, bwana tupeleke nyumbani, tupeleke hapa na pale. Siku ya tukio ilipotokea, in short ilikuwa ni hivi. Walikuja vijana katika hali ya kutaka kwenda kufly beach. Ilikuwa ni tarehe 26 Jumapili, mishale ya saa 11 kama na dakika 40 hivi kwa haraka haraka, kwa sababu ni jioni, alafu ilikuwa nimepoa, ni siku ya Christmas ya pili. Wakasema bwana tunaenda beach. Tukauliza wenzetu mnaenda kwa wapi, ni wapi? Wakasema bwana sisi leo hatuendi Kidimbwi au wala hatuendi Mbudia, tunaenda South Beach ambao ni Kigamboni. Kwa wenyeji wa Kigamboni au wenyeji wa Dar es Salaam wanajua Kigamboni ilipo kutoka Kariakoo. Katika maelezo yao wakasema starehe bila gari haiendi. Mmoja wapo katika hao vijana waliopotea, mamake ana gari, akaenda kuchukua gari nyumbani kwao, wakaambatana wakaenda kuchukua gari. Katika kwenda kuchukua gari, kwenye kurudi, gari lilokuja ni ndogo, ni Toyota IST ambayo rangi yake ni nyeusi, sababu ni gari ambayo wanatembea tembea nayo. Katika kuchukua gari wakaja, gari ikawa haitoshi kulingana na watu waliopo, kwa sababu ni vijana tuko wengi, mabodaboda, washikaji wenye maduka nao wanahitaji kwenda kufurahi. Wakasema bwana sisi ngoja tuondoke, mwenye kuhitaji safari au kuhitaji kuja kushangilia kufurahi atafuata nyuma. Wakaondoka mishale ya saa 12 kasoro. Baada ya dakika kama 40 au 30 hivi, kati ya wale walioondoka walitoa taarifa kwa mtu mmoja wetu ambaye ni mshikaji wetu, oya mtakuja? Wakasema bwana sisi huko tutakuja, lakini usafiri ni wa shida kidogo, labda tuje na bodaboda. Baada ya hapo ikachukua tena muda baadaye kama saa 12, na kilichotutia mashaka ni baada ya kuwapigia simu kwamba na sisi twende, hawapatikani. Yaani kutokupatikana, hawapokei simu zetu. Tukaona labda bata limezidi. Saa 1 hawapokei simu zetu. Ikahisi labda mimi peke yangu au mwingine peke yake. Watu wote katika kikundi au washikaji tunapiga simu, jamaa mbona hawapokei, hawapokei. Wengine tulianza hadi safari, tumefika hadi darajani. Oh, mbona jamaa hawapokei au wameamua kututupa? Tukakausha. Siku ya pili yake tukapata taarifa kutoka kwa wazazi kwamba bwana fulani mbona hajafika, hususan Emedi, mamake waga ni mtu wa karibu na mwanae, lazima aulize mwenzenu yuko wapi, rafiki yenu yuko wapi. Sasa tukamwambia mama, si wenyewe hatujui, hebu ngoja tumpigie demu wake. Demu wake anapigiwa simu naye anasema sijamuona huyu mtu. Ikachukua muda siku nzima, siku ya pili yake. Lakini wakati huo jambo hilo linatokea, tukaona kutoa taarifa ni kwa jeshi la polisi. Tumepoteza ndugu zetu. Tulizurura vituo takriban, mimi binafsi vituo 14. Ni bodaboda lakini nilijitolea kutokana na ule karibu na wale watu. Vituo 14 ninavyokuambia. Sento tulienda Stakishari, tulienda Oysterbay, tulienda Mabatini, tulienda Gogoni ambayo iko Goba mbele huko, na kila sehemu tunaofika ni taarifa moja tu, tumepotelewa na ndugu zetu. Umeona? Katika kupotelewa na ndugu zetu hao tuwapigia simu tarehe 26 haipokelewi, tarehe 27 asubuhi haipokelewi, tarehe 28 simu zimezimwa. Tunaomba msaada jeshi la polisi kufahamu wa ndugu zetu aidha wamekamatwa, aidha wamepata ajali. Hakuna msaada wowote. Tukawahusisha wazazi, bwana watoto wenu, ndugu zetu, rafiki zetu wamepotea. Ikachukua muda zaidi, tumeshirikiana na wazazi, lakini ikatokea romance ambayo hatujui imeanzia wapi. Kuna askari anaitwa Swi Christopher sijui, akawa anawavuta wazazi kwa kuwaadaa au kuwaambia kitu kwamba bwana hawa wako sehemu fulani. Sasa watu wanakuwa na hisia tu kwamba hawa inawezekana hawa vijana, inawezekana waligonga, au sio bwana, au inawezekana walianzisha vurugu sehemu katika kulewa. Kwa hiyo kituo cha mwisho ni cha polisi. Swala la kwenda hospitali limekuja baada kama tarehe 30 hivi. Bado jambo halijawa Isaac vile. Kaja tarehe 1 sikukuu ya mwaka mpya, watu wakala sikukuu tarehe 2. Watu wakakesha kuwatafuta tena. Tarehe 3. Yaani unavyoona ndugu mtangazaji au ndugu mwanahabari, mpaka leo hakuna taarifa rasmi. Hakuna chanzo cha habari kinachoeleza wa bwana labda gari iko sehemu fulani au wamepata ajali, aidha labda kuna mmoja hapo ana tatizo fulani. Sasa huu ni msaada wa vyombo vya habari, kama mtatusaidia na nyinyi kufikisha hizi habari sehemu inapostahili. Ninayoelewa mimi ni kama hayo, ila mimi ni dereva bodaboda na niko hapa mtaa wa Grey.